Mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Gigi Money. Gigi Money bana aliamua kuruka live na mashabiki. Baadhi ya mashabiki walikomenti kwenye live yake na kusema kwamba Gigi anamuiga Hamisa mwana wa Mobeto. Sasa Gigi Money amecharuka kinomanoma na kudai ya kwamba Hamisa sio level zake kabisa, kwa sababu hawezi kuingia live bila kuchana nywele, hawezi kuingia live bila kubandika kope. Kiukweli amezungumza mambo mengi sana baada tu ya mashabiki yao kudai ya kwamba Gigi Money anamuiga kila kitu Hamisa mwana wa Mobeto. Sasa live yenyewe ambayo Gigi Money amecharuka kinomanoma ni hii hapa.
Namuiga nani? Eti unamuiga Hamisa. Namuiga Hamisa nini? Hamisa ashai kuja live bila kuchana wigi? Ashai kuja na kope zilizoachana moja moja? Ashai kuongea kama mimi? Au yeye kwamba akaenda live juzi ndo kama mimi ndo mnanizuia nisije tena? Hebu koma wewe, Hamisa na maisha yake na maisha yangu, afu ushindwa wewe, usinipambanishe. Mbona mnapenda kujipambanisha na vitu ambavyo sio umri wenu? Wewe mshabikie mtu kwa kituo chako, achana kuniletea majina ya watu kwenye live yangu. Sasa Hamisa na mimi wapi na wapi? Very charming girl, very quiet person. Haya, mimi tarumbeta, mimi ni tarumbeta. Mimi na Hamisa which brand and which one? Hamisa na mishono huko iko kia kia, mimi nashonewa. Are you okay? Hebu acheni kupambanisha tu mtu aongea au muongelee mtu vibaya kwa sababu mdomo wangu mchafu tena. Nimezaliwa chooni tena mnitie nuksi. Tuendelee kuonyeshana ipo kwenye pochi hautaki.
Nafikiri umeweza kuitazama moja ya live hiyo na alichokizungumza Gigi Money kuhusiana na shabiki huyo kudai ya kwamba Gigi anamuiga Hamisa kwa kila kitu. Gigi Money kiukweli amecharuka kinomanoma na amedai ya kwamba hawezi kumuiga kwa sababu Hamisa sio level zake kabisa. Sasa maoni kwa kweli yamekuwa ni mengi sana. Kama huyu hapa amekuja akaandika maoni yake akasema kwamba hawa mashabiki wa Hamisa nao kama machizi. Walianza kwa Elizabeth Michael Lulu, leo amehamia kwa Gigi, akaweka emoji za kucheka. Kesho utasikia jina Kevo ni la shemeji yao, muite single. Unaambiwa mashabiki wa Hamisa Mwana Mobeto ni kama vile machizi fulani hivyo. Walianza kwa Elizabeth Michael Lulu, lakini leo wamehamia kwa Gigi Money. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila timu Hamisa bana huwa wanataka tu huyo Hamisa wao ndio awe juu akaweka emoji za kucheka. Mashabiki wa Hamisa unaambiwa huwa wanataka Hamisa Mobeto awe juu ya kila mtu, yani awe juu kwa kila kitu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba alichosema Gigi Money ni sawa kabisa, Gigi yuko sawa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kumbe unajijua Gigi Money, hapo ndo nilipopenda mimi. Lakini huyu akasema kwamba mbona kope zilizoachana jamani, akaweka emoji za kucheka za kutosha. Lakini huyu hapa akasema sometime is wonderful that call out children will be if call me. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nilijua tu hamjawahi feli katika hii sekta. Nilijua tu hamjawahi feli katika hii sekta, akaweka emoji za kucheka. Lakini poch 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 beiche, tangazo hilo jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba eti umezaliwa chooni na mdomo wake mchafu, eti amezaliwa chooni na mdomo wake ni mchafu. Jamani Gigi wangu usiseme hivyo, unaniumiza kama mwanamke mwenzako. Gigi Money bana, historia yake unaambiwa ni mtu ambaye amezaliwa chooni, lakini yeye mwenyewe huwa anadai ya kwamba mdomo wake pia ni mchafu. Sasa mmoja ya mdau huyu ambaye ni Mary Mlutu amedai ya kwamba usizungumze tena hivyo Gigi Money, unamfanya alie, unamuumiza sana. Kisha aliweka emoji za kopakopa ambalo analia kiukweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba umeshawapasha shoga yangu waache sasa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila hiki kichambo jamani, mwiteni Hamisa, kuna ujumbe wake huku. Yote hayo yamesababishwa na timu Hamisa, wanajifanya wao ndio wao toka wamempata mtogo hatupumui. Lakini huyu akaweka emoji za kucheka tu. Lakini huyu akasema dada bana, kisha akaweka emoji zake safi kabisa za kucheka.
Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba shida huyu dada eti anaongeaga sana jamani. Lakini huyu akaweka emoji tu za kucheka. Lakini huyu akaja akasema kwamba shikamoo, gani tena hiyo, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nilipoteza kazi, nilizani nimepoteza yote, pesa ndogo ile tangazo hili. Lakini huyu akasema kwamba Hamisa Mobetto, njoo huku kuna kichambo chako kutoka kwa GIGY Money. Yote haya unaambiwa yamesababishwa na timu Hamisa, kwa sababu wao unaambiwa wanataka Hamisa awe juu ya kila mtu, awe juu ya kila kitu. Ndio maana watu wanawakalia kooni. Kama GIGY Money amecharuka kinomanoma baada ya shabiki huyo Hamisa kudai ya kwamba Gigi anamuiga kila kitu Hamisa mwana wa Mobetto. Sasa maoni yamekuwa kama yalivyo na maoni ni mengi sana, na sisi tumebahatika kusoma maoni hayo ambayo tumeyafikia kwa uharaka zaidi. Na wewe nakusihi, hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.